Katibu Mkuu Wizara ya Uchukuzi Shaban Mwinjaka ameiagiza kampuni ya reli nchini TRL kufufua kiwanda cha kuyeyusha chuma kwa ajili ya kutengeneza vipuri vinavyohitajika na shirika hilo badala ya utaratibu wa sasa wa kuagiza vipuri hivyo kutoka Afrika ya Kusini. Tupate taarifa kamili.
Injinia Shaban Mwinjaka ametoa maagizo hayo alipofanya ziara ya ghafla kwenye karakana za shirika hilo na kujionea hali halisi ya utendaji, ambapo hivi karibuni imeleka kupata nafuu baada ya serikali kuagiza mabehewa na injini mpya kwa ajili ya shirika hilo.
Tunajenga reli ya kati, tutakuwa na matreni yanayotembea. Tuna rehabilitate reli yetu ya mita gauge, tutakuwa tunahitaji hizo spares. Hatutakaa bado tunaziagiza kutoka nje ya nchi. Kiwanda hichi kinatumia kuhakikisha reli ya kati tunayoijenga na hii tunayofanyia kazi, spare zake zinapatikana humu ndani ya nchi. Kama kuna taratibu za kiserikali za kufuata, tutazifuata ili tuweze kupata unafuu ili hizi mali ziweze kutumika.
Injinia Shaban Mwinjaka ametembelea karakana ya mabehewa na injini iliyopo Kurasini jijini Dar es Salaam, karibu na kampuni ya Puma, ambapo yapo mabehewa ya kusafirishia mafuta yapatayo 45 ambayo yanapimwa na wataalamu kutoka Sumatra kwa ajili ya kuthibitisha ubora wake.
Tuambie ni marekebisho gani ambayo yanaweza kufanyika ili yule aliyetutengenezea tumwambie atulipe gharama zetu za yale marekebisho. Kwa hiyo kila kitu tunataka yafanye kazi, lakini tunapokabidhiwa yakabidhiwe katika hali ambayo kila mtu ataridhika kwamba yanafanya kazi. Kwa hiyo ile mtakaloliona tatizo ni hili hapa, tuangalie solution yake. Je, inawezekana au haiwezekani?
Light test, yani yanatestiwa yakiwa hayana mzigo, yakapita. Na tukaamua kwamba kwa sababu ya hali ilivyo na mazingira yaliyopo, tuanze na maji tusiende na mafuta.
Katika hatua nyingine, injini mbili mpya za kuvuta mabehewa kati ya tatu zilizozuiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA zimeanza kufanya kazi baada ya serikali kufuta kodi zinazodaiwa, ambapo mmoja ilipata hitilafu baada ya kukaa muda mrefu bila ya kutumika na sasa ipo kwenye matengenezo madogo.